أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Katika darsa ya jana tulisimama katika kifungu kinachozungumzia muongozo bora wa kuifahamu Quran, au kwa lugha ya Kiarabu tunasema manhajiyatu fahmi al-Quran. Nikazungumza misingi minne mikubwa, ingawa kwaweza kuwa na mambo mengine ya ziada, lakini hii ni ya kimsingi kwa yoyote atakaye kuifahamu Qur'ani. Kwanza nikazungumza masala ya lugha ya Kiarabu, sababu Qur'ani imeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu, na yoyote atakao kuifahamu Qur'ani ahitajika kuifahamu lugha ya Kiarabu. Nikizungumza lugha ya Kiarabu nazungumza lugha, nahwu, sarfa, balagha, zile ulumi zinazoitwa al-ulumul arabiyya. Pili, nikazungumza yoyote atakaye kuifahamu Qur'ani ana haja kuifahamu tarikhi ya Uislamu, hususa ya kipindi cha miaka 23 kilichoteremka Qur'ani, kwa sababu nilisema Qur'ani haikuwetwa pikipiki kwa pamoja, haikuteremshwa kitabu kamili. Qur'ani iligawanywa kwa miaka 23 na ilikuwa ikitembea na historia ya Kiislamu katika kuteremka kwake. Na yoyote anayejaribu kuisoma Qur'ani mbali na historia aweza kuanguka katika ufahamu wa makosa, kama nilopiga mifano jana, baadhi ya aya zikifasiriwa bila ya sera zina maana mengine, ukizirudisha kwenye sera utazipata zina maana mengine. Kama makumbuka mwaka jana au mwaka juzi, nitaka kuongeza mfano ingawa sitaurudia, kuwatanabahisha tu. Mwaka jana ama mwaka juzi kuna suala ilikuwa hapa ikinena, ustadhi, mbona haya maneno hayaeleweki ukiyasoma kwenye Suratul Nisa katika masala ya kuwa wake wawili na watatu na wanne, fa in khiftum alla ta'dilu, sio nini, kisha mwisho unena yeye katika masala ya mayatima, fankihu ma taba lakum minan nisa, mukiogopa kufanya uadilifu kwa mayatima, oani wake wawili, watatu, wanne. Sasa unaona hii aya haingiani. Ukiogopa kwamba hutaweza kufanya uadilifu kwa nani? Kwa mayatima. Yani kama wewe una mayatima umepewa kazi ya kuwalelea, kuwalinda, wamefiliwa na babao. Sasa wewe katika kuwalea wale mayatima ukawa una hofu. Hofu yenyewe ni kwamba mimi nitaweza kufanya uadilifu au siwezi. Mungu akwambia ukitaka kuiondosha hii hofu, kwa maana ya hii aya, kao wewe wake wangapi? Yani maana nitaka zisumbe senti zao. Ikiwa wewe una hizo zipeni zao umeatiwa, wamekufa wao mayatima, Mungu amekuatia uwasimamie.
Wana zipeni zao. Mungu akwambia ukiogopa kufanya uadilifu kaongeze mke wa pili au watatu au wangapi? Sio. Fa in khiftum alla ta'dilu fankihu ma taba lakum. Maana yake utaiona haingiliani. Nijibu kwa urefu. Sasa mpaka uirudie kwenye historia ilikuwaje mambo haya mpaka ikateremka nini aya hii, ndio utakuja kuiona, kumbe tafsiri yake ni hii, ni si hii. Sasa hapa ni katika tatizo lingine, sitaki kuyarudia ya yana leo, ni mfano tu nilikuwa nataka kuwakumbusha. Tatu, nikawaambia katika kuifasiri Qur'ani lugha ya Kiarabu, tarikhi ya Uislamu hususa ya miaka 23 ya kuteremka Qur'ani, sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nikawapigia mfano jana baina ya katiba na kanuni zinazotengenezwa na bunge. Katiba peke yake haiwezi kuendesha nchi, ingawa ndiyo misingi mikubwa, na Qur'ani ni misingi mikubwa, lakini Qur'ani peke yake haipangi maisha ya mwanadamu, haiwezi kupanga. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye, nimenena napiga mfano, ndiye bunge alokuya kuifafanua katiba ya Mungu. Swali utaswali vipi? Kufunga utafunga vipi? Kwenye Qur'ani umeambiwa swali tu, kwenye Qur'ani umeambiwa nini? Funga. Ndio nikaja nikasema zile fikra zinaosambazwa leo kwamba suluhisho la kuondosha ikhtilafu ni kuwatana na hadithi, sisi Qur'ani tu, hizi ni fikra za maanisha kuondosha Uislamu katika maisha yetu. Maana ya Qur'ani peke yake yani hakuna kuswali. Maana ya Qur'ani peke yake yani hakuna kufunga, yani hakuna kutoa zaka, yani ni Uislamu wa moyoni. Kama zile fikra zilokuja akanena baada ya kuondoshwa hadithi, wakanena wajua hii swala si swala hii mfahamu nyinyi. Ziko fikra hizi zimetiwa hata kwa baadhi ya barobaro. Si swala hii ya kuinama na kuinuka bana. Viangalia Mungu amekwambia kwenye Qur'ani, inna salata tanha. Kwa hivyo wewe ukishakuweza, kama hufanyi makosa, ukiepusha, ndio waswali. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sio swala ya kuepusha wewe na fahsha na munkar. Kwa hivyo lengo si kuinama na nini na kuinuka, lengo ni usifanye machafu wala usikurubie mema. Yoyote asofanya machafu wala asokurubia maovu, huyo huswali. Hizi ni manhaji zimezaliwa na Al-Qur'an faqat. Hatutaki hadithi, tunataka nini? Qur'ani peke yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani kwamba jukumu la kwanza la kuifasiri Qur'ani amepewa nani? Bwana Mtume. Aya kadha wa kadha zilomwambia tumekuteremshia kitabu litubayina linnas, watabyin huwa tafsir. Haya nimeyaeleza jana, nikamwambia nimebakisha msingi mmoja, kisha nina suala ambalo la tutatiza, tunataka tulijibu. Msingi wa nne katika kuifasiri Qur'an, ushamiliki lugha ya Kiarabu, hadithi ziko pambizoni mwako za Mtume, sera ya miaka 23 iko mbele ya mato yako, ndio waweka mswahafu sasa, wataka kuufasiri, uziweke zitu hizi zitatu. Nne, uelewe kitabu cha Qur'ani ni kitabu cha kipekee, kimeandikwa kwa uslubu wa kipekee, hakujawahi na hakutawahi kuandikwa kitabu kama hiki, hata vitabu zingine za mbinguni. Uslubu ni muhimu sana. Qur'ani ni kitabu hakikuja kwa chapter, hakina chapter. Leo kitabu chochote kilichoandikwa, hata cha storybook, hata cha sayansi, cha fikihi, cha dini, kisokuwa cha dini, kilioandikwa na mwanadamu, utakiona wanakwambia katika methodology za uandishi lazima ukigawanye, sio nini kitabu ukiweke chapter 1, chapter 2, na kugawanya si hugawanyi tu kama kupiga ndriki, hugawanya kwa maudhui, yani kwamba chapter 1 nitazungumza topic hii, chapter 2 nitazungumza Topic hii chapter 3. Kwa hivyo ukianza chapter 1 umeamua kuzungumza maudhui fulani, utayazungumza mpaka uyakomeshe, uifunge, kisha ufungue chapter ya pili, uanze topic nyingine, uizungumze mpaka uikomeshe, uifunge, uanze chapter ya tatu. Qur'ani haikuandikwa hivyo. Qur'ani aweza kuuzungumza udhu nusu, akauata chapter ya kwanza, chapter ya pili akayakaueleza tena robo, akauata chapter ya nne akayakaueleza tena robo, akauata chapter ya tano ukaya ukazungumzwa sharuti zikawatwa, chapter ya sita ikaya ikazungumzwa mambo yanayotangua udhu zikawatwa. Ukishtuka katika chapter zote za kitabu kile, katika kila chapter kumezungumzwa udhu, na katika kila sura kumezungumzwa nini? Swala. Sasa wewe unapokuja kama mufassir kutaka kutengeneza mtazamo wa Kiislamu kuhusu jambo, hufai kusoma chapter moja ukajenga msimamo, kwa sababu utakuwa umeyatukua mambo nusu. Ndio hili ninalolitaka katika msingi wa nne, wanaoita wanazuoni wa kileo tafsirul Qur'ani bil Quran. Sharti uigonganishe Qur'ani kwa Qur'ani kwanza mpaka ikukamilishie. Si jana si kuna zile gemu bila kuifananisha Qur'ani. Kuna game za vijana leo kupoa uzani wa boksi ni picha ya mnyama na garden. Sitaki kujadili ni picha aina gani, lakini zidude zidude huvundwa huvundwa, kisha hupoa, ni mtezo utezo, ukaanza ukauanisha, ukaitia kwa huku, ukaitia kwa huku, ukitoa sio mpaka ukaja zikaunganisha zile, kikamilika hukupa picha. Si ziko game hizi? Hivi ndivyo wanavyotakikana mufassiri wa Qur'ani aziunganishe aya. Hivi ndivyo inavyotakikana. Ni sharti we uketi, mathalan sasa hivi mtu ataka kujua msimamo wa Kiislamu kuhusu dunia, Uislamu wapinga dunia ama waunga dunia? Uislamu una msimamo gani kuhusu pesa? Muislamu ni mtu atakaziangalie pesa kama nyoka au aziangalie pesa kama nini? Kama nini? Ni makosa kuruka kwenda kutunda aya moja kwenye Qur'ani yaeleza kutukana senti, wewe ukatoka kanena Qur'ani Uislamu tak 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 senti, sisi mambo ya senti ya Uislamu haingiani. Tunda aya zote zilizozungumza mali ziweke pamoja, ziunganishe. Hii hujaza hapa, hii kaunganisha hapa, ndio ikaja ikakupa wewe taswira kamili ya pesa. Lakini usiruke huko wala huko. Utakuta mathalan katika aya Mwenyezi Mungu katika kuwatukana watu waovu amewapa sifa wayuhibbuna almala hubban jamma, sifa mbovu pale. Kisha katika sura nyingine amekuja kukwambia tabia ya kimaumbile ya mwanadamu apenda senti, na la maumbile si la kosa. Wa innahu lihubbil khairi la shadid. Rudi kwa mufassirina uangalie wote khairi walioifasiri pale, si khairi ya pepo pale. Pale wote mufassirina wanena khairi nini pale? Mali. Innal insana, wajua kwa nini kakwambia maumbile anazungumzwa mwanadamu? Innal insana lirabbihi lakanudun, sio? Wa innahu, na hoyo mwanadamu maumbile yake, hata wale mashekhe, hata wale mawali, kila mmoja ndani ya nafsi yake anayo maumbile ya kupenda nini? Senti. Wa innahu lihubbi lkhairi la shadid. Sasa huku Mungu atuambia ni maumbile ya mwanadamu kupenda senti, huku atuambia sifa mbovu ya mwanadamu ni nini? Kupenda senti. Huku arudi atuambia sisi hatumpendi mtu anenao rabbana atina fid dunya hasana, atakabali tu, hataki akhira, hapendi katika Uislamu mtu.
Vile vile hatumpendi anenao nataka akhira, hataki nini dunia. Hatumpendi mtu huyo. Wampenda mtu gani? Sisi tumpenda ule anenao rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hizi zote takuziete hizi aya. Isitoshe uiete aya Mwenyezi Mungu akwambia wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah, senti alokupa Mwenyezi Mungu zote zitafutie akhira. Ukisoma mpaka hapa utavunda mabengi yote uziete msikitini. Ukisoma hii aya mpaka hapa, wabtaghi fima ataka Allahu ad-daral, akupa chongo kizengele akhira. Akhira utakifanyani? Utakwenda kujenga nyumba? Nyumba itakufaa akhira? Utafungua account uziweke itakufaa akhira? Ni ukipatacho kizengele akhira, wewe kukuta usilale nazo. Zikiingia milioni zitoe siku hiyo hiyo milioni, na zikizidi zipeke msikitini zote. Lakini ikamilisha aya Mwenyezi Mungu akwambia wala tansa nasibaka mina dunya, lakini katika kutafuta kwako akhira usisahau fungu lako la ulimwenguni. Katika asilimia toa 20%, 30%, 40%, ategemea wataka wapi kuwe kuzuri zaidi. Wataka dunia yako iwe nzuri, akhira utataka kijumba cha uongo tu hutosha. Pia si tatizo yani. Masala haya si ya kushindana, wala si kwamba ati hutongia peponi utaingia motoni. Waweza ukatumia senti zako duniani maadamu za halali, hazikupeki motoni zile zote mwenyewe hazikupeki motoni. Lakini jua tu kwamba ikiwa ulijenga palace hapa, ikiwa ulibakisha duniani 90%, parcel ulioipeka akhira ngapi? Ni 10%. Kule utakwenda kudirika nini? 10%. Sasa ni wewe utakapokubalance. Mwenyezi Mungu akwambia ile rabbana atina fid dunya hasana utaweka 50% mathalan, na wa fil akhirati hasana utaweka 50%. Ni uamuzi wako. Sasa waona mtu kuja kuruka kutunda aya kwenda kutengeneza taswira za Kiislamu hupotezwa sisi mara nyingi, mpaka uzitanganye, mpaka ufanye nini? Uzitanganye. Na huu ni mfano mmoja tumewapa wa mali. Ukitaka mfano mwingine wa mambo mengine pia utayapata, elimu, uchumi, siasa, nini, mwisho zote. Na hapa ndipo kuna kuja huu mfumo unaoitwa tafsir maudhui. Zamani kulikuwa kuna tafsiri ikiitwa tafsir tajzii. Tafsir tajzii huanda kutoka suratul Fatiha, akaanza aya ya kwanza, akashuka na mswahafu mpaka akakoma suratu An-Nas. Tafsiri nyingi zimeandikwa namna hiyo. Wanazuoni wa sasa wasema la, tafsiri hii kazi yake imefanya maneno ya makosa imefanya. Leo mtu huja sasa akauvunda, si ya maneno nitumie nitakayafahamike, akauvunda mswahafu akazipiga mafungu haya. Aya hizi huzungumza mambo ya kuthibitisha Mungu, aya hizi huzungumza mambo ya elimu, aya hizi huzungumza mambo ya mali, kisha zikatukuliwa zile zilizozungumzao za mali peke yake zikafasiriwa. Hii ndio huitwa tafsir maudhui. Tampata mwanzilishi mmoja wa manhaji hii Al-Allama Ayatullah Sayyid Muhammad Baqir Sadr, ana kitabu kidogo anakiita As-Sunanu Tarikhia fil Quran. Amezitukua aya zinazozungumzia kanuni za kijamii peke yake, mabadiliko huletwa ama hujileta. Ndio hiyo maana. Vipi umma hubadilika? Aya zinazozungumza kwamba uamuzi mba mwanadamu ama mba Mungu mwenye kuleta uamuzi. Amezikusanya aya zote, ametoka na nadharia ya kijamii ya kufasiri sunna za historia na jamii zapekeshwa vipi. Kiko kitabu kama hicho. Yeye ameanzisha, hakufaulu kuendelea, akauawa. Akaja leo ninavyojua mimi, niko mbali na library za Kiislamu kwa muda mrefu siku hizi, siko up to date. Lakini Al-Allama Al-Sheikh Jafar Subhani ninavyojua mimi ashafika juzu ya 10. Ana juzu ya kwanza anaiita Maalimu Tauhidi fil Quran, Azizungumza aya zinazozungumza tauhidi peke yake. Juzi ya pili aiita maalimu nubuwa fil Quran, azizungumza aya zinazozungumza utumi katika Quran. Anajuzu anaita almaadu fil Quran, kiyama peke yake. Anajuzu azungumza al-amthalu fil Quran. Al-amthalu ni zile tulisomeshwa sisi mithali, sio haba na haba hujaza kibaba, sio hakuna kitanda kisokuwa na kunguni, sio. Sasa na kwenye Qur'ani kuna mithali zimetumika. Mithali amezitoa zile mithali zote za Qur'ani, kamathali alladhi istawqada nara, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum kamathali habatin ambatat sab'a. Zote zile aya za mithali amezifasiri kwenye juzu moja. Bado ana al-aqsamu fil Qur'ani, ziapo kila ambapo Mungu huwapa, amezieta pamoja zote ziapo za Qur'ani. Huko hai naendelea. Manake mwaka wa 98 mimi natoka masomoni Libnani, ndio imetoka paka juzu ya 7. Nilowahi kuzinunua mimi ilikuwa mwisho juzu ya 7. Baina ya pale mpaka sasa habari nilionayo ni kwamba ashapita 10. Na siui kama uko zaidi ya hapo. Huyo ni Sheikh Jafar Subhani yuko Kuma. Kuna Sheikh Makarim Shirazi ana nafahatu min al-Quran, ishapita 10 nayo. Ishapita. Kuna Sheikh Jawad Amuli niloziona mimi kwa watu takriban uko katika 6 endao. Kuna Sheikh Muhammad Taqi Misbah al-Yazdi hapa Safa maktaba iko juzu yake ya kwanza imetoka miaka 20 zilizopita, lakini nafikiri ishakrosi juzu 10 na kadhaa. Anaiita Maariful Quran, ana maarifatullahi fil Quran, maarifatun nabii fil Quran, maarifatul Qur'ani fil Quran, ana maarifatul jinni fil Quran, ana maarifatul insani fil Quran. Namna hiyo anaendelea, anazitukua aya zinazohusu maudhui yale peke yake. Na hii ndiyo manhaj imethibitisha ya kuweza kutuepusha na hizi zinazoitwa tanakudhati nyingi tunazoishi. Ule hunena hili hutoa aya, ule hunena hili kinyume la lile hutoa nini? Hutoa aya, kwa sababu ya kukosa kuzikusanya pamoja. Ala kulli hal, na ndiyo nikanena maneno maarufu huambiwa alquranu yufassiru ba'dahu ba'dha. Pana haja sana. Sasa misingi hii minne ndio misingi inaweza kudhamini usalama wa tafsiri ya Qur'an. Kwa maana ikiwa kutatolewa na hawa za kibinadamu na nini, lugha ya Kiarabu, tarikhi ya Kiislamu miaka 23, sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kuzigonganisha aya na nini na aya zikamilishane ziweze kukupa fikra kamili. Hapa nitakomana. Hizi ni sharuti nne, na wengine huongeza nyingine, mambo mengi, lakini hizi ndio za kimsingi. Suala nitakalokuuliza leo litakuwa suala likiwa latoka kwa Muislamu, na litakuwa ni tatizo ikiwa latoka nje ya Kiislamu. Kwa lugha nyingine, Waislamu huuliza hili, lakini wanapouliza Waislamu hatuneni ni tatizo. Kama Muislamu anapouliza huuliza ataka kujua kuhusu Qur'an. Maadui huikosoa Qur'ani kwa suala hili. Kwa nini Qur'ani ikateremka kwa lugha ya Kiarabu? Kwa nini? Muislamu huuliza hivi, kuna hikma gani Mungu kuitagua lugha ya Kiarabu katika lugha zote akaiteremshia Qur'ani? Mpinzani huuliza hivi, je, hii dini ya Kiislamu nda Waarabu, sisi hatuhusu nini? Kwa nini ikateremshwa kwa lugha ya Kiarabu kama ya watu wote? Kama Uislamu ni dini kama mnavyodai, imeetwa kwa binadamu wote na kwa mataifa yote na kwa makabila yote, kwa nini Mwenyezi Mungu akaiteremsha lugha Qur'ani akatagua lugha ya Waarabu? Hii ni dini ya Waarabu, si dini yetu hii. Na kasumba hizi wengi wengi Katika maeneo ya huku kwetu Afrika wametekwa nazo, kufahamishwa kwamba nyinyi Afrika hamuna alaka na nini na Uislamu, nini hii dini ya Waarabu. Kisha kuna nazire kasumba huunganishwa, hawa Waarabu ndio waliofanya watumwa nyinyi. Kisha tuna na sisi huzipigia debe, sisi pia hizi huzipigia debe, tuna na yale maneno yetu mabombwe, jamaa mala. Ni haya. Ikiwa unaponena neno hili waelewa unachokinena ama huelewi, wewe wamaanisha kwamba wewe ni bwana na wewe ndio Muislamu. Uislamu hunu wako wewe, wao si wao, bali changia. Na taamali leo munapoziona sura sampuli nyingine zimekuwa karibu na sisi, utaona jamaa kuuliza uswali wewe. Sinyi mkaenda kule Saudia uangukiaga mwenda kuswali waambia hii Uislamu hamkuetewa nyinyi. Jamaa wakwambia kule majumbani saa nyingine ukiwaambia nataka kwenda kuswali, swali nini nyinyi Afrika mletwa Uislamu, kisha ukarudi hapo umekuwa mkali, lakini fikira zile zile alionazo kitwani Msuudi anazokuambia wewe ndio unazo wewe kwa mwenzako mwingine. Angalia tu zile lugha zitumikao, angalia tu mitazamo yetu. Sasa tukazichangia hivi kwamba la, Uislamu ni dini ya mabopari, Uislamu ni dini ya waungwana. Kwa lugha za kikwetu kinena ungwana una maana nyingine ha? Uislamu ni dini ya nini? Ya Waarabu. Sasa hii huya ikaunganishwa hapa. Kwa nini Qur'ani ikateremshwa kwa lugha ya Kiarabu? Taban talijibu kwa Muislamu apate faida na kwa mpinzani apate nini? Apate majibu katika khutwa sita takriban, kama tutaweza kuzimaliza leo. Kwanza, jawabu ya kwanza, tufuatane hatua baada ya hatua. Kitu kilicho wazi kwamba Qur'ani ni kitabu kama zitabu zingine zilizoteremshwa, cha mlenga binadamu, na Mungu hajashindwa kuwa na lugha moja ya kuzungumza na binadamu wote, lakini kwa hikma yake Mwenyezi Mungu amepanga binadamu tuwe makabila tofauti na mataifa tofauti, tuwe na lugha tofauti. Kwa hivyo ilikuwa lazima ujumbe wowote atakaokuueta kwetu, at the end atague moja katika hizi lugha. Si tuko vizuri sana? Manake kwa ibara nyingine, wasipendi kupanua sana mimi, lakini hizi tu zina faida. Shahid Mutahhari asema maswali mingi ya kidini tunayoyauliza, chanzo cha kuulizwa huulizwa makosa, na ndio utakuta uzenge wa jawabu halipatikani. Nitawaleta hapa kisha. Asema watu wengi huuliza kwa nini mwanamke avae hijabu? Sipo tuandapo hapa. Kwa nini Muislamu wasema mwanamke avae hijabu? Asema wrong. Na mkianda hapo mtashindwa. Kwa sababu ashakuweka kwenye filosofi yake, utatembea kwenye filosofi yake kwa majibu yako hayaumani. Suala atakaliulizwe vipi Maulana? Asema suala lisiulizwe kwa nini mwanamke avae hijabu, swali liulizwe hii seksi mwapendelea ifanywe vipi? Shtuka maneno haya. Kama binadamu tuzungumze sex iwe wholesale kama punda mpata umwende, ama tuiweke mipango taguani. Hapa ndipo yatakaianze suala ya hijabu. Lakini wewe ukianda utaanda na lile jilbabu na gloves utashindwa tu ukisimama mbele ya magharibi kumthibitishia kwa nini wewe ule mwenzako umemvisha gloves, wewe hutembea bila gloves, utajiga wapi? Sasa Shahid Mutahhari asema kibinadamu twapendelea seksi ifanywe vipi? Ifanywe tahta dhawabit au bila dhawabit? Ifanywe katika mipaka fulani au bila ya mipaka? Ikiwa jawabu bila ya mipaka, sidhani kama kuna mwenye akili hata asokuwa na dini atalikubali hilo.
Unless tuwe tumetoka kwenye mujtamaa wa kibinadamu tumeamua kuingia kwenye mujtamaa wa nani? Wa kinapunda. Kwa hivyo sote tukubaliana sex ifanywe katika mipaka. Mipaka ya sex ni ipi? Kitu cha kwanza ni ndoa. Okay. Kwa hivyo sex yataka itolewe barabarani iwekwe katika mipaka ya nini? Ya ndoa. Ili seksi isiletwe barabarani, ibaki kwenye mipaka ya ndoa, pana haja ya kuwastiri watu au tusiwastiri? Sijui wanifahamu? Hilo ni suala la pili. Je, ili kudhibiti hunu mkakati tulioutengeneza, seksi isifanywe barabarani kwa wholesale na kwa kila mtu, ifanywe katika fremu fulani, pana haja watu wote watembee tupu ama wavae nguo? Usiambie hijabu, tutembee tupu ama tuvae nguo. Ipi katika nadharia mbili itachangia kuidhibiti seksi? Halana kuanze kesho kila mmoja atoke kama sampuli alozaliwa. Watu wote, wanawake na nani na wanaume, kisha kutakuwa kuna tena cha mke na mume. Yezi wewe hali namna hii. Jamaa ukwambia ukishtuka umepigwa konya. Haya zitakapokuwa wazi. Kwa hivyo twakubaliana kwamba kuvaa nguo ni muhimu. Kwa hivyo Sheikh Mutari asema sote twakubaliana hijabu. Nini hijabu? Kujistiri, hata kama ni utambaa wa chupi, ushakubali hijabu. Kwa nini uvae chupi? Kwa nini usitembee tupu? Kwa nini uvae suruali ya kipande? Kwa nini usitembee tupu? Kwa hivyo mimi na wewe hatujakhtalifiana tuvae hijabu wala tusivae hijabu, twakhtalifiana ni mipaka gani haitoamsha hisia na mipaka gani itaamsha. Suala ya tatu. Suala ya kwanza, seksi ifanywe wapi? Suala ya pili, tuvae nguo ama tusivae nguo itachangia kuidhibiti seksi. Suala ya tatu, tukikubali kuvaa nguo, mipaka ya kuvaa nguo mbapi mpaka wapi? Kila mmoja na nadharia yake. Kwa hiyo Sheikh Mutari asema watu wote duniani huvaa hijabu, wala mjadala hauko, si huvaa hijabu nyinyi hauvai hijabu. Mjadala upo, yetu ni mpaka hapa, yenu ni mpaka hapa. Sawa. Kisha tuje tujiulize katika huku kukubaliana kuvaa nguo, ni upi mwili wake ukiwa wazi zaidi humchangamsha mwenzake, ni mwanamume au mwanamke? Tumeelewana vizuri sana. Sasa mjadala huja hivi, mtafika kwenye suluhisho. Sasa tuje hapa, narudi hapa, huu ni mfano tumetoa. Kwa nini Qur'ani iteremke kwa lugha ya Kiarabu ikiwa ni kitabu cha wote? Huyu atakatuande naye hivi. Kwanza, iko lugha wazungumzao binadamu wote? Haitoambiwa ya kina fulani? Iko. Kwa hivyo at the end, lugha yoyote, ondosha Kiarabu, lugha yoyote atakayokuitaua Mwenyezi Mungu lazima atatagua moja katika lugha hii ambayo ya hawa si ya hawa. Ndio hii jawabu ya kwanza. Qur'ani ni kitabu Mwenyezi Mungu atakakukiteremsha kwa binadamu, na yeye amewaumba binadamu kwa hikma yake wawe makabila tofauti, wazungumza lugha tofauti. Kwa hivyo yeye alazimika kukiteremsha kitabu chake kupitia moya katika lugha wanazozungumza wale wanadamu. Sasa vipi atatagua ile ambayo yeye aiona ni muhimu zaidi? Na Mungu ameona lugha mzuri zaidi na muhimu zaidi ya kutagua ni nini? Ni lugha ya Kiarabu. Pili, na lau ilikuwa Qur'ani haikuteremshwa kwa lugha ya Kiarabu, suala hili pia halingekoma. Ama nibadilishe usulubu. Ayao kukuuliza hivi, kwa nini Qur'ani imeteremshwa kwa Kiarabu na ni kitabu cha watu wote? Muulize wewe, lau Mungu akupa wewe uamuzi, yeye utabadilishwa Qur'ani, wewe watu rai iteremshwa kwa lugha gani? Wewe maoni yako ulikuwa unataka iteremshwe kwa lugha gani? Kwa Kizungu? Haya, imeteremshwa kwa Kizungu. Suala lako hilo lingelijibika? Biblia iliteremshwa kwa lugha gani? Nyinyi Wakristo si unena ni kitabu cha watu wote hiki?
Taurati na Injili si wao watu wa Musa, na Taurati ya watu wote na Injili ya watu wote iliteremka kwa lugha ya watu wote ama ilitamka kwa lugha yao? Kwa lugha yao. Sisi leo twaipata Agano Jipya na Agano la Kale, sijui zaitwa Taurati na Injili, zote twazipitia katika translate, hatujakwenda kuwasiliana nazo kwa lugha zake. Ni baada ya kufasiriwa ikaitwa kwa Kizungu. Unajua kuna watu huona labda Biblia mteremka kwa Kiingereza. Kwa hivyo Muafrika na uzungu wapi na wapi? Kama dini ya Uislamu si ya Muafrika kwa sababu Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu, je, na lugha iliyoteremkia nayo Biblia ni lugha ya Muafrika na ahusiana nayo? Hakuna. Sasa twende tukapekue tutafute manabii wa Kiafrika au mitume wa Kiafrika yenye asili ya Kiafrika. Angalia Mwenyezi Mungu anavyoijibu sasa hii jawabu ya pili, amesuka katika Suratu Fussilat aya 44. Mwenyezi Mungu anena, walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyan laqalu laula fussilat ayatuhu a'jamiyun. Yani lao tuliteremsha Qur'ani si kwa lugha ya Kiarabu, kwa Kiingereza, wangenena pia Qur'ani gani hii haieleweki kwa lugha ya Kiingereza, kwani ngasiteremsha kwa lugha ya Kiarabu? Tumeona wanadamu hakosi la kunena. Lugha ingetaguliwa ingekwenda suala hili. Walau ja'alnahu Qur'anan a'jamia, yani ajamia isokuwa ya Kiarabu, isokuwa lugha ya Kiarabu, laqalu, pia wangenena, halingeisha. Laqalu laula fussilat ayatuhu, wangezifafanua aya zake zikawa waziwazi bana. Aajamiyun, ukasikia lugha hizi bana hazieleweki. Mwenyezi Mungu anambia ajamiyun wa arabiyun la yadhur. Almuhimu ni hini, Mungu asema si lugha. Qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifa. Zile dawa kazisomeni chemistry pale, maboksi yote inaonyeshani boksi moja limeandikwa ina kwa Kiswahili. Eti yani dawa moja imeandikwa kwa Kiswahili. Kwa hata zile zetu labda hizi za kina zatari na nini, lakini hata hizi zitengezwao na matabibu wa kienyeji pia maina yake ya Kiarabu, sio? Kuna musakin, musakin yani ni painkiller, ndio maana musakin. Taskin min sakana, sakana ametulia, yani musakin ni kinachotuliza, sio? Kuna musakin, sijui kuna mudmil, kuna nini, tadhi zingine tumezisahau dawa. Kuna musaffa sijui nini, zote maneno ya Kiarabu. Lakini kwani ile dawa ukiila kwa sababu imeandikwa Kiarabu na wewe ni Kiswahili haikutuzi? Haikutuzi. Kutuzi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema juu ya boksi kumeandikwa nini? La yahum, hata zikija za Kichina shekhe, ka hatuelewi kamwe, huona matalasimu tu juu ile box. Almuhimu tu awe kuna mtu kujua hii ndio ya malaria na hii ya kichwa, maana yake tusende tukala makosa. Hiyo ndio muhimu. Mimi nikishika lile box ile dawa nikiamua kuila ile ya Kichina ya kinini, kichwa kitatua ama kitui? Kitatua. Ndio Mwenyezi Mungu akwambia musidil na majina wala musidil na lugha. Qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifaa. Qur'ani muhimu ni uongozi na ni nini? Na ni dawa. Na nyinyi nendani nayo hivi, msipotezwe. Na leo watu wafanya dawa, utasikia wewe umeandikiwa dawa sijui umekwenda nayo, ukienda pale chemist umepewa kiboksi ina lingine. Umeambia sio bwana, daktari kanaandikia. Niambia hiyo ya India. Si ziko hizi. Taambiwa ni hiyo hiyo bwana, kampuni tu ni nyingine. Pengine ukiwa wamwamini ule azanya chemistry na nini, unaambia haya bwana, lakini huwa matumbo yako hula ile dawa huridhika. Mara nyingine huwa litaka ina lile lile. Na pengine ule ulopoa ni meki mzuri zaidi na imetengenezwa nzuri zaidi, lakini wewe wababaishwa na maina. Lau wayua zilizotengenezewa ndani ingelikuwa ni muhimu zaidi, inaunda ile dawa kuliko ina iliyoandikiwa lile dawa. Tatu, Kwa nini Mungu katika lugha zote akatagua Quran? Tumekubali kwamba lazima kutaguliwe lugha moja. Hapa pia kuna swali lingine. Katika mabadiliko, kanuni za kijamii za mabadiliko, mtu akitaka kuja kubadilika huja akabadilisha ulimwengu nzima kwa mara moja, ama huja akabadilisha watu kidogo kisha akapanuka akapanuka mpaka akabadilisha ulimwengu. Handona dawa yo nene yeo mmekuya nataka dunia nzima watu wabadilike, watakuwa Waislamu. Utakungoja sana, utafanya kazi mpaka utamalizika. Hata miaka ya Nuhu haitoshi, hata miaka ya Nuhu alofanya tablighi haitotoshi kumaliza ulimwengu mzima. Kwa hivyo ndia bora ni kutarget mahala ambapo pana wanasema mauqi stratiji, sio mahala ambapo pana link mzuri na ulimwengu. Lau pataweza kupatikana pale, ni ile wanasema lile bao la kurukia kwenye swimming pool, ama ni stepping stone, kama walivyosema baadhi ya wakoloni walipoipiga Zanzibar, sio? Walisemaje Zanzibar? Walisema Zanzibar ndio itakuwa nini, lile stepping ya kurusha nini Uislamu Afrika mzima. Na wakiangalia yale mabongo yalikuwa iko Zanzibar na Uislamu ulioinuka mapema Zanzibar, Uislamu kusoma dini na dunia. Haya tuyazungumza wewe nyuma Zanzibar miaka 50 na 60 na 70 zilizopita nyuma, wakaona hiki kisiwa kitoto hiki kitaufanya Afrika nzima, kitausambaza Uislamu. Ndio wakakifanya nini? Wakakipiga, kwa sababu mauqi istratiji. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitagua dini hii ya mwisho ya kutaka kuongoza ulimwengu mzima, mauqi istratiji yake ni Middle East, ni Sharqul Awsat, Aljaziratul Arabia. Zaidi tukinena Middle East ni pana zaidi kuliko ile ilikuwa kiankuliwa zamani Arabian Peninsula, yani bara Arabuni, sio? Kwa bahati mzuri au mbaya ikawa pale kwenye mauqi stratiji, kwa bahati mzuri tumezaliwa kina sisi, sababu hakuna alopanga leo iwe muihunu utakuwa mabajuni na wamuihunu sio utakuwa Waswahili, hunu utakuwa Wajaluo, hunu utakuwa, hakuna alopanga hii mikoa ya Kenya ende hivi, lakini imetokea leo. Ukienda wapi magharibi ni kabila fulani, ukienda Nyeri ni kabila fulani, ukienda North Eastern ni kabila fulani, imepangwa. Na lau leo itakuja kudhihiri mauqi stratiji ya Kenya ni North Eastern, watakao kubahatika ngina nani? Watu wa North Eastern walioko pale. Kwa hiyo Waarabu ndio walikuweko maeneo yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyalenga yatakuwa stepping stone ya kusambaza nini ulimwengu, na mtume akawa ni kutoka kwao. Sasa ikawa lugha ya kwanza itakuwa lugha yao, wa ila kama wale watu wa kwanza wenyewe Waarabu wakateremshwa Qur'ani kizungu, huone ingelikuwa mbalayo. Na wao ndio watarajiwa watu wa kwanza waifahamu, kisha wawafahamishe na wengine. Natangia akilini maneno hayo, ndio ile Mwenyezi Mungu atuambia, na si mtumi tu, na kila kaumu katika Qur'ani anena, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumi, kila mtume tulomtumiliza tumemtuma kwa ulimi wa kaumu zake. Yani ulimi huna kwa maana ya nini? Lugha. Dini ile, sharia ile ilikiitumia lugha ya kaumu zake, ikimwatia yeye jukumu la kufundisha wengine waendelee, ambao wataisambaza lugha ile. Na lugha ya kaumu za mtume ikawa ni nani? Ni Makureshi. Na Makureshi ni nani? Ni Waarabu. Kwa hivyo ikabidi itaguliwe Qur'an. Haya, hiyo ndio nitasimama nayo sababu wakati umenimalizikia. Nilianza jawabu nyingine dakika moja ama mbili tu, na nina maswali mawili niyajibu. Swali la kwanza, nimepata ujumbe mfupi wasema, ustadhi, kuna hii sura ya amkuliwa Suratu Tauba katika Qur'ani haina bismillah. Ukisoma sura zote za msahafu zimeanza na nini? Na bismillah. Suratu Tauba haina bismillah. Kwa hikma gani? Kwanza Pili, swala la kwanza, hikma gani haina bismillah? Pili, na lau mtu alipiga bismillah wakati wa kuisoma hii atakuwa mpata madhambi? Wazi. Hikma ya kutokuwa na bismillah hii yankuliwa suratu Tauba au wengine huyankuwa suratul Baraa, bara'atun min Allahi rasul. Hii sura zote zimetaja mambo ya moto, pepo, hasira za Mungu, lakini hii sura kama ambao kwamba ilikuwa pekee imekuwa kutaja hasira za Mungu tu, na utakuta ilikuwa ni special case sura hii iliposhuka. Kenda katika Musnad ya al-Imamu Ahmad ibn Hanbal na katika vitabu kadha wa kadha, ilipoteremka sura hii, Mtume alimwamkua khalifa wa kwanza akamwambia, hii sura ni muhimu sana ifikishwe kwa watu wa Maka. Hii imewateremkia wao, yani kama si yetu tukue ni boxes letu pekee wao, yani watu wa Maka kule Makuresh. Ni hasira tupu. Na ndani ndio Mwenyezi Mungu sasa atangaza rasmi mipaka, wa hoko ni hoko, wa huku ni huku, na hakuna tena kuingia Maka watu wasiokuwa nani, Waislamu. Khalifa wa kwanza Abubakar akaitukua sura ile akatoka nayo mbio, aikelea nayo wapi? Maka, kuifikisha. Hayasikilia nayo mahali ateremka Jibril, katika Musnad Ahmad. Hayasikilia nayo mahali ateremka nani? Jibril, amwambia ya Rasulullah, nimeamrishwa mbio hivi, mimi nimetumwa haraka pia kutoka nini, mregeshe Abubakar. Mtume akatuma mtu wahi, mrudisheni. Akaenda akankuliwa. Abubakar akasema kuna matatizo, akamwambia hakuna matatizo, Jibril imekuya, sijui kuna nini. Jibril akarudi, khalifa wa kwanza akarudishwa. Aliporudishwa Mtume akamwambia, sura hii nimepoa mimi nikupe wewe, na kutoka kwako kwenda mwingine ni lazima aipeke mtu ambaye ni very close na wewe, si mtu wa kawaida. Ndio akamwambia ya Abubakar, maana Abubakar akamwambia anazala fiya shay, kuna aya imeteremka msema nimefanya makosa. Akamwambia la, anta fi khair, hujafanya kosa lolote, lakini Jibrili huyu usimeme anaambia la yuballighu anka illa anta, hii lazima uende wewe mwenyewe, au rajulun minka, ama mtu ambaye kwamba ni very close na wewe. Ndio akamchukua akampa Imam Ali. Ninapopataka mimi sitaki kwenda kwenye kufanya kukompea, nataka kwenda kwenye hii nukta. Kwa nini ikawa hii sura itapewa, wenyewe wasema special nini ina nini? Ndio ikatukuliwa ikapekwa. Kitu cha kwanza, ina hasira za Mungu, ina mambo kadha wa kadha ndani, na ndio utakuta haina bismillah. Na ukipiga bismillah, ikiwa imani yako wapiga bismillah ni aya katika hii sura, wafanya bid'a, ni haramu, kwa sababu waongeza kitu ambacho Mungu hakukiweka, sababu hii haikuteremshwa kwa bismillah. Naam, ikiwa wapiga bismillah kama ya kula ama ya kunywa mai ama hata ya kwenda mpirani ya kutoka, utasikia jamaa bismillah, jamaa na kuvaliwa uniform tutokeni. Ikiwa bismillah ile ya kwa kadiri ya kutabaruku na si katika imani yako kwamba ni katika suratul Baraa, hapo nakwambia yani umenena tu kama maneno yamekushopoka, haina thawabu, haina nini na haina madhambi. Lakini ikiwa waisoma ni sura na wataka thawabu za Qur'ani, ukipiga na bismillah kwamba ni katika Qur'ani, wafanya bid'a. Na ikiwa waisoma kwenye swala ukatia na bismillah, umeongeza aya, umeongeza aya katika suratul Baraa. Nafikiri nimeyajibu yote mawili. Kwa hivyo hikma ni uzito wa hii sura katika hasira zake, na bismillah ikipigwa kwamba ni sehemu itakuwa ni makosa. Kuna maswali mengi tutalisoma moja tu, nilijibu mawili kwenye karatasi nitajibu kesho. Asema niko na nyumba nimekodisha kwa asiyekuwa Muislamu, akaifanya ni hoteli. Ikifika Ramadhani yuwafunga hoteli, lakini Yuwauza kupitia mlango wa nyuma kitotoroni, na akija Muislamu yuwamfungia akila kwa wasiokuwa Waislamu, wala hapo hoteli na wasiokuwa Waislamu wala hapo hoteli. Je, kuna kosa? Maswala haya nimeyajibu siku nyingi mimi na hurudi lile lile kwa lugha nyingine. Ndugu zangu, na kila mmoja anisikize uzuri, anikoti uzuri, na nazungumza kwa mujibu wa madhhabi ninayoiamini, na kama waona kuna mushkili utaweza kurudi kwa shekhe unaye muamini wewe zaidi. Katika fiqhi kuna hukumu sampuli mbili. Kuna hukumu yaitwa hukumu awali, kuna hukumu yaitwa hukumu thanawi. Mfano, kunwa mai katika hali ya kawaida katika Uislamu ni halali. Kunwa mai katika hali ya umuhufa kwa kiu katika Uislamu ni wajibu. Kunwa mai katika hali ya kawaida, mechoka ukatikopo la mai ukalikukumia, yale mai ni mubahu, ukitaka kunwa, ikiwa hutaki usinwe. Pale hakuna wajibu wala hakuna nini, hakuna haramu. Lakini kunwa mai ito limeze kuzinda muhufa mtu lazima anwe mai, akitokunwa mai atakufa. Pale kunwa mai ni nini? Ni wajibu. Sasa umeona mai ni halali, mai ni wajibu. Lini ni halali, lini ni wajibu? Ni halali fi hukmihi alawali, ni wajib fi hukmihi athanawi. Kumpa asiyekuwa Muislamu chakula katika mwezi wa Ramadhani kula ni halali au ni haramu? Kwanza jiulize, yeye alazimika kufunga ama halazimiki? Hana wajibu wa kufunga. Si Muislamu, akifunga isihi kamwe. Yeye ana wajibu asilimu kwanza, sio wajibu afanye nini? Afunge. Si wajibu yeye kufunga. Ikiwa yeye si wajibu kufunga, mfano msafir ni wajibu afunge? Ukimpa chakula makosa? Si makosa. Maridhi ana wajibu afunge? Hana wajibu. Mgonjwa uko nyumbani, ukimpikia ukimpa kila, ana makosa? Hana makosa. Wewe personal mathalan ni mgonjwa usikii uzuri, ni makosa ukila? Si makosa. Hiyo tunaziita ahkam awalia. Haya, mgonjwa, daktari amekwambia usifunge, mathalan waliyadh bila mtu una alsa ama una sukari, basi wewe kula mkunguni. Sijui tumeelewana vizuri sana. Nikwambia ukila mkunguni ni haramu. Sema ustadh, lakini mimi siwezi kula. Wewe usitangamanishe hukumu awali na hukumu thanawi. Kula, ifungie chumbani, keti nyumbani ule, kwa sababu kuna wajibu wako wa kula, kuna na wajibu wa kulinda heshima ya nini? Ya Ramadhani. Hizi ni kadhia mbili. Kwa hivyo masala ya wasiokuwa Waislamu ya hoteli hula si hayatuhusu, ni halali. Lakini masala ya kuvundwa heshima ya mwezi wa Ramadhani katika mazingira ya Kiislamu, nasemeni maneno haya Nairobi, kila mui waweza kuwa na hukumu yake. Kuna mia yulikana, hii ni mia nini ya Kiislamu, majority ni nani? Ni Waislamu. Mazingira kuja kufungua hoteli ukawawekea wasokuwa Waislamu wale milango wazi, madirisha, ushaivunda tamu. Kwa nini wewe ukanena gale ustadhi bwana, ukifunga Nairobi hata uone kama ni Ramadhani? Wajua nini ulokifanya usione kama ni Ramadhani? Kwa sababu ukipita huku ule huvuta sigara, ukipita huku ule hunwa maji, ukipita ule huku ule hula, huioni ile jawi ya Ramadhani. Hii jawi ya Ramadhani huwetwaje kwa mashahada? Si mashahada peke yake, huwetwa ile misili, ile huli, huyu hali, ule mwenye hoteli ufundie ule, ile ndio hukusanyika zile anasiri zikatengeneza mazingira kana wallahi raha ni kufunga wapi? Kwetu. Sasa hii haya mazingira yana thamani, sitaki kuwarefushia. Wajua sisi kwetu mazingira si kitu. Haya mazingira kuyatengeza mpaka kukawa na hii amani. Mfano leo utasikia amu watu upiga raundi mpaka saa 7 ya usiku. Ufikiri mambo huwa tu haya, uketi tukayafuja tu, tukiyafuja tukiyafuja. Kama juzi natembea Mazarani, kitu cha kusikitisha, sijui kimekusudiwa ni vipi, miti mikubwa mikubwa ukatwa ikiwashwa moto tu. Sijui kama mmetaamali huku Mazarani, Miti mingine imeyewa mpaka karibu miaka 30 mpaka kutoa matamu, ukwenda kuona imepigwa moto, kisha hatuna thakafa yoyote ya kupanda mti mwingine. Kisha tusikia mtu sasa jua kali kweli, sio tumefanya dhambi gani? Hakuna dhambi, kakate miti. Kwa sababu haya mazingira, ukaona baridi, ukaona upepo, hayaitwi kwa kuswali swala tahajjud. Haya hutengenezwa mazingira. Uislamu umesema tulinde nini? Mazingira. Lakini angalia leo twakata mbao, kila mti mnene upatikanao ukatwa mbao. Mimi sina mushkil, kateni mbao, lakini hala tuwekeni na siku moja ya kupanda miti. Ile miti ilikuwa kwa usita wa pwani yote iko wapi? Nani aikerao kwamba jukumu la kupanda miti sisi wenyewe? Ungoja mikuneni ime yenyewe, ziwanda za kumea mikuneni yenyewe ziko tena? Mayukauka fuoni, milima usumuliwa tu miti, hakuna thakafa ya kupanda miti. Narudi hapa hapa. Kwa hivyo mazingira yanazitu hujengwa, tukitozilinda hii Ramadhani haitakuwa na heshima wala haitakuwa na tamu. Kwa hivyo mimi nasema si uzuri Muislamu kuzanya chakula wazi wazi au kusababisha chakula kizanywe wazi wazi katika mazingira ya Ramadhani, hata kama si kwa Waislamu, hata kama ikiwa hukumu awali zitotoroni kula nini ni halali, lakini tuyalinde haya mazingira. Na tatizo la mwisho na mausia, andikani mikataba mkikodisha majumba, andikani mikataba mkikodisha ardhi, andikani, kwa sababu kuna mambo yametokea husikitisha ulimwenguni. Kuna mahali yana nikiwaambia baadhi ya marafiki zangu sasa hivi pale ile barabara kwenda Matondoni, Matondoni kwenda Mapembeni ile kuna ile baa huitwa Casablanca. Mwajua ile ardhi ya wakfu? Mwajua habari hizo? Sikwambii ya Muislamu kwamba ya Bakari Ali wala ya Muhammad Ali wala ya Muhammad Athman, ni ya wakfu wa Kiislamu, mpaka hufanywa vitendo zote pale kwa sababu ya kupeanwa bila ya nini.